Ona leo tumetembelea baadhi ya maeneo ya mto Kiwira, hasa pale kwenye chanzo cha maji pale kwenye ile chemchem. Na kitu kikubwa ambacho tumeona pale ni mafanikio yaliyopatikana baada ya wananchi kuelewa namna bora ya kutunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo pale tunapata picha kwamba wananchi wakieleweshwa, ambao wao ndo wana jukumu rasmi la kulinda vyanzo vya maji, wanaelewa na wako tayari kulinda hivyo vyanzo. Na mfano halisi tumeona jinsi chanzo kilivyokuwa kiliharibika zamani kabisa, lakini baada ya miaka 5 kimerejea na wananchi wanakitunza, na hadi sasa tumeona maji yameongezeka na yanatiririka kwa kasi. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba wananchi wakizidi kupewa elimu ya namna gani ya kutunza vyanzo vya maji, watafanya kwa jitihada kubwa sana kulinda hivyo vyanzo, na maji yataendelea kupatikana kwa matumizi mbalimbali kwa jamii, kwa taifa na katika level za kimataifa, kwa sababu baadhi ya vyanzo vya maji ni vinapelekea kwenye mito ambayo inaenda mpaka nje ya nchi. Kama hapa mnavyoona bonde la Nyasa, mto huu unaenda unamwaga katika ziwa Nyasa, ambao ziwa lile liko katika nchi zaidi ya moja. Kwa hayo ndo naweza nikasema tuzidi kutoa elimu kwa wananchi wajue umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji kwa faida zao na za vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Bonde hili ni kati ya mabonde ambayo hayana shida kubwa ya maji, kwamba maji yaliyopo ni mengi na huwa wakati mwingine anawaletea athari, wanapata mafuriko. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba watu wataendelea kuongezeka, mahitaji yataendelea kuongezeka, shughuli za kibinadamu zitaendelea kuongezeka. Mwishowe tunaweza tukajikuta tusipokuwa na usimamizi mzuri wa rasilimali za maji sasa hivi ambapo zipo, baadaye tunaweza tukawa na changamoto ya kukosa haya maji ambayo tunayo sasa hivi. Kwa hiyo tofauti na mabonde mengine ambayo yana shughuli nyingi sana za kibinadamu yameshaathirika, au mengine kwa uasilia wake tu ni kwamba hayana maji ya kutosha. Kwa hiyo hili la hapa lina maji. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa serikali, tulitunze mapema kabla hali haijawa mbaya kama ilivyo kwa baadhi ya mabonde katika nchi hii. Athari atakayeanza kuipata ni yule mwananchi ambaye yuko karibu na eneo hili, anahitaji maji kwa ajili ya matumizi yake ya nyumbani. Mto ukikauka hana sehemu nyingine ya kupata maji. Wawekezaji, wafugaji ambao wanategemea, wakulima wanaotegemea, wazalishaji wa umeme. Kwa hiyo unaenda katika ngazi mbalimbali, unakuta kila mmoja kwa namna yake lazima ataathirika, kwa sababu tunaamini maji ni uhai. Kwa hiyo kila kiumbe katika dunia hii kinahitaji maji.
Mimi naitwa Hamza Sadiki, ni mjumbe wa Bodi ya Maji ya Taifa na pia ni mwenyekiti wa Bodi ya Maji ya Bonde la Wami Ruvu. Tunawakilisha mabonde. Kwa kweli ziara yetu hii tumeifanya hapa Kiwira kwenye kituo hiki cha kukusanyia takwimu kuona hali halisi ya ukusanyaji wa takwimu, kwa sababu takwimu ndio kazi mojawapo muhimu sana ya masuala ya usimamizi wa rasilimali za maji. Huwezi ukasimamia rasilimali za maji kama hujui una kiasi gani cha maji, lakini chenye ubora wa namna gani, na utakigawaje kwa wananchi tofauti tofauti, matumizi kwa ajili ya matumizi tofauti tofauti. Sasa pia lakini tumejifunza ni kwamba pamoja na kwamba maji yapo kama inavyodaiwa kwenye bonde la Ziwa Nyasa kwamba maji ni mengi, lakini haya maji si mengi kama tunavyoyaona kwamba yanazidi kupungua siku hadi siku, na hii ni kutokana na shughuli za kibinadamu zinazoendelea kwenye maeneo mbalimbali ya mabonde haya madogo. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuimarisha usimamizi na yani kuwaunganisha wananchi wote tuweze kusimamia vizuri hivi vyanzo vya maji, hasa kwenye maeneo ambayo maji yanatoka kwenye chemchem na kadhalika, na kwenye misitu na tulime kilimo ambacho chenye tija, kwa maana kwamba tulime kufuatana na utaalamu wa kilimo wanavyotuambia kwamba tulime labda kilimo cha matuta, kilimo cha kuchanganya miti na mimea, agroforestry na kadhalika. Kwa hiyo tukifanya hivyo tunaweza sasa tukaokoa haya maji yakabaki yakaongezeka, kwa sababu yakiongezeka maji hapo miradi mingine hii itanufaika na uwepo wa maji. Bila hivyo hatutaweza. Lakini pia ni swala la ubora wa maji. Tumeangalia mito mingine tuliyopita, mito yote karibu ina maji mekundu, na maana kwamba udongo ni mwingi, yani sediment load ni, lakini huu mto angalau unatia moyo kwamba shughuli za kibinadamu huko juu sio nyingi, ni zipo lakini sio nyingi sana za kuathiri ubora wa maji. Kwa sababu jana tulikuwa kwenye ziara tumeangalia mto Songwe ulivyokuwa ni maji ni tabidi na mito mingine ambayo tumeiona. Ukiangalia sera ya maji ya taifa inazungumzia hiyo kwamba inatakiwa kuwashirikisha wananchi katika ngazi zote katika usimamizi wa rasilimali za maji. Na kwa bonde hili wameanza, pengine sio katika bonde hili dogo la Kiwira, Labda wameanza katika maeneo, kwa sababu bonde ni kubwa mpaka huko Songea, Mbinga, wapi na kadhalika, pengine wameanza maeneo mengine. Na imani kwamba kulingana na maelezo yao kuna strategy, mkakati ambao wanao wa kuweza kuhamasisha wananchi kuweza kusimamia hii rasilimali. Yaani wote waweze kushiriki ushiriki yani usimamizi wa pamoja au wajumuishi wa rasilimali za maji ni muhimu ili kuweza kunusuru hii hali.